Kumalizika kwa mtanange ambao umewapeleka Young Africans hatua ya fainali kombe la Azam Sports Federation Cup. Tupo na Frank Yanga ambaye kabla ya mchezo tulizungumza naye na baada ya mchezo yuko hapa. Frank, upo kwenye kilele cha furaha kwa kiasi gani?
Bana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anayagawa riziki. Mwenyezi Mungu ndo anayagawa pumzi. Mwenyezi Mungu ndo anayegawa furaha kwa watu wote. Of course amenipa nguvu, nimefika tena Singida hapa. Nishaye kusema nikihojiwa na Ayoma TV, nishaye kusema kwamba uwanja wa Liti Singida sio uwanja rafiki kwa mwenyeji. Huu ni uwanja rafiki kwa Yanga Afrika kwa sababu ukiangalia matokeo ambayo huwa wanayapata hapa, mimi na enjoy tu. Mimi niseme tu kwamba mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kilichopatikana, kwa sababu nilikuwa nishatabiri kwamba Yanga tunakwenda fainali. Na wala sio fainali ya kwanza. Hii ni fainali ya pili. Ukiondoa ile fainali ya Kafu, hii ni fainali tena ya Azam. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba sisi msimamo wetu ni ule ule. Msimu huu hatuachi kitu kwa sababu timu yetu ni bora na wachezaji wetu ni bora, viongozi wetu ni bora. Nikikwambia sasa hivi ndugu mtangazaji, timu ipi ambayo ina rais ambaye amechaguliwa kisheria, huwezi kunijibu, utaniambia bwana wewe kuna rais wa heshima. Sisi tuna rais ambaye amechaguliwa na wananchi, kuna makamu wa rais ambaye amechaguliwa na wananchi, kuna watu wajumbe wamechaguliwa na wananchi. Kwa hiyo ukiangalia hiyo timu imetengenezwa katika misingi imara. Sisi wakati sisi tunatengeneza timu, wenzetu wanatengeneza masikio. Na ndio maana ukiangalia hichi ambacho kinatokea sasa hivi ni salamu kutoka kwa wenzako. Nimwambie Azam, nimwambie Azam, nimwambie Azam ajipange, ajipange na kwenda tena kupiga kwenye mshono. Na kwenda kupiga kwenye mshono, kwa sababu ukiangalia fainali ambayo nimecheza nayo Arusha, kweli ilisisimua, walicheza mpira mzuri. Lakini sasa hivi si wapi nafasi ile ambayo ya kupiga hata pasi mbili tatu.
Bwana Franki, hapo hapo ambapo unazungumza kwamba unaenda kupiga kwenye mshono, hii ni hatua nusu fainali, lakini umeingia kama ulikuwa namna gani vipi hivi mpaka pale ambapo Mayele akaja kuingia, ndipo ambapo Yanga mkafufuka tena. Ndio tuseme kwamba Yanga bila Mayele haiendi.
Sisi tuna mwalimu ambaye ukiangalia katika ukanda huu hakuna mtu ambaye amjui Profesa Nabi. Huwa anaingia kwa plani. Anapoingia kwa plani, sisi tuna mashindano makubwa. Kwa hiyo lazima zile silaha zako uzianzishe kwa muda kutokana na mazingira ambayo yako mbele ya uso wako. Of course mimi niwaambie tu, sisi tuna mwalimu bora, na ndio maana ukiangalia alivyoingiza wale wawalegeze wale Singida. Kaenda kumalizia tu. Sasa na wewe una mboga yako ushaitengeneza, ni kuweka tu hii tu la nazi. Biashara ilishaishia pale. Niwaambie tu Singida wajipange, msimu ujao tutakutana. Niwashukuru sana kwa kunisaidia hii
Man of the match kwako nani?
timu yote, mashabiki wote na viongozi wote, kwa sababu huwezi kumtaja mchezaji mmoja kwenye mechi kama hii. Ni wachezaji wote na sisi mashabiki na viongozi ndio furaha ya huu ushindi wa leo.
Kauli yako kwa Azam? Azam amemtoa mtani Masiala Masiala Dube huyu naye alishakutunguaga mara kadhaa. Unazungumziaje fainali ndani ya Mkwakwani?
Wajipange, wajipange Azam, na kwenda kupiga kwenye mshono.
Mkwakwani hapo. Hapo Mkwakwani hapo.
Nasema hivi, wajipange Azam, wajipange na kwenda kupiga kwenye mshono. Password za Azam ninazo mimi. Natembea nazo, nimetoka nazo Arusha, nimekuja nazo kwenye ligi kuu. Kama unakumbuka amenipa pointi zaidi ya 6 kama sikosei. Mimi nimemaliza password za Azam ninazo mimi hapa.
Ila msimu huu kama mmesumbuana sana msimu huu. Mmesumbuana sana na Azam.
Anasumbua lakini anatoa. Ingekuwa toi ningesema kweli anasumbua. Anasumbua lakini anatoa.
Fainali iliyopita unaikumbuka, Sopu yule yule wa Mkwakwani pale Coastal Union amehamia Azam.
Shehe wangu alisumbua Sopu lakini alitoa. Kwa hiyo hata Azam atasumbua lakini atatoa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.